Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima alipotangaza kutajiwa listi ya watu ambao wanapotosha jamii kwa njia ya mtandao. Sasa bana, komenti nyingi zimemwangukia bidada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la PIPYTIDA. Of course ni bidada ambaye ni maarufu sana kwa kuposti video akiwa anakatika, lakini pia akiwa amevalia mavazi ambayo sio ya heshima, jambo ambalo linakuja kupotosha jamii. Of course tunafahamu kuwa kuna watoto pia unakuta wanaachiwa simu na wazazi kwa ajili ya kucheza magame na nini. Sasa wanapoingia kule mitandaoni na kukutana na vitu kaa hizo, inakuwa so maadili mema ambayo wanaweza wakajifunza kupitia bidada huyo. Sasa Gwajima ameposti, lakini pia kumuonya bidada huyo kupitia comment section ambayo ilisomeka ya kwamba wote mliotagi kuhusu huyu anayetangaza biashara yake haramu kinyume cha sheria, mshamweka kwenye listi ya wanaotakiwa kukutanishwa na sheria husika. Ameendelea na kusema kwamba anza na elimu na kuonya, wengine wamerudi na kuondoa mambo yao ya hovyo mitandaoni na wengine bado wanatikisa kiberiti, akiwa na maana kwamba miongoni mwa watu ambao wanatikisa kiberiti ni pamoja na bidada huyo anayefahamika kwa jina la PIPYTIDA. Also bana. Sasa PIPYTIDA mwenyewe kupitia comment section alikuja kujibu, lakini pia kuomba radhi kuhusiana na video hizo ambazo zimekuwa zikizungumziwa na watu wengi zaidi kwamba ni za upotoshaji. Of course ni za upotoshaji. Sasa comment yake ilisomeka kwamba mama, hiyo video mama ni ya muda mrefu sana. Nilionya lakini pia nikafuta na nikatubu, sitarudia tena. Watu wamekupa video iliyopita na mimi niwekwe kwenye listi bora. Ningependa ufanyike uchunguzi kama kweli au si kweli. Sasa bidada huyo amekuja kucomment akiwa anadai ya kwamba anaomba uchunguzi ufanyike kwa maana video hiyo inaonekana ni ya muda mrefu na wala hajaposti hivi karibuni. Lakini Gwajima alijibu ya kwamba nadhani unaona maoni ya Watanzania dhidi yako, unakwaza watu, hebu ondoa mambo yako huko yaliko, usiniongezee kazi ya kukutafuta. Amemaliza kwa kusema hivyo huku akimuonya bidada huyo aondoe mambo yake huko yaliko. Au sio bana? Of course ni video ambazo zimekuwa zikipotosha jamii kiufupi kupitia mitandao, na kama tunavyofahamu ya kwamba kitu kikipostiwa mtandaoni basi watu wengi sana hutamani kuziona, especially ni video ambazo unakuta hazina maana au muhimu kwa jamii au kuongeza kitu chochote kwa jamii. Sasa bana ameweza kuonywa aondoe video zake huko ziliko. Also bana, jina langu ni Yasinta Daniel. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu, ukipita pale unaweza ukapata habari moto moto ambazo unastahili kuzipata, au sio bana? Lakini pia Instagram na Facebook at Kiswahili TV.